Manara alizimia, nakumbuka Dubai, kwa sababu ya Rushaynah. This time vipi huyo mzee tutomzika kweli?
Mtoto gaidi yule. Mtoto gaidi mpaka alimzimisha.
Eh, Dubai ile tena
Hata sijui alimpa kwa viwango gani.
Mm. Ah, kumbe yule alikuwa mahaba.
Ah! Wewe unafanya mchezo, yule mtoto wa 2000 yule, au sio wa 2000?
Eh, Rushaynah 2000 hivi.
Eh, chura anarukaruka.
Mm.
Mtoto wa 2000 yule anajielewa. Pengine mahaba kampa mazito mpaka akamzimisha. Unajua kuna watu wanazimia katikati.
Mm.
Eh.
Okay.
Yaani wao zile hamu zikizidi mpaka mtu anazimia. Na kwa, mwanangu nakwambia kweli, kuna wanaume ambao wanazimia katikati ya tendo la ndoa. Unasema nishaua. Mama mi nishaua. Unajiuliza ushaua. Kumbe mwenzako anazimuka. Akizimuka mchezo umekwenda. Eh.
Oh, Manara yuko hivi?
Mimi sitaki. Sitaki.
Okay, sawa, fine. Unashauri nini katika mahusiano yao wawili?
Mimi hapo msimtafute muhali, sitaki.
Unashauri nini Manara Rushaynah?
Mimi sitaki, nimesema msinitafute muhali, sitaki. Hapo kwa cha kuwashauri sina. Sina, waendelee tu walikoanzia basi.
Okay.
Sina kwa kweli.
Okay, sawa. Mama, kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Umeona hali ya Wastara jinsi alivyo?
Eh, ndio nimeona. Lakini Mungu akipenda nataka niende nikamuone Wastara. Kwa sababu Wastara usinikatae, mimi sio msanii. Mimi sio msanii, nitakuja kukuona.
Mm.
Yaani niliweka muda mrefu sana. Nikasema nipate time kwanza, alikuwa safarini, nilikuwa Nairobi. Na kule siku niliofika nikwambieni watoto wangu wazuri, amani nzuri sana, msichezee amani. Mimi ndo nilifika karibu na State House, ni kwa ubalozi wa Ethiopia, ndo nilikokuwa. Sasa yale matukio yote ndo yalikuwa pale, kwa sababu State House ndo karibu na pale pale. Yaani nilikuwa naona natamani niruke nifike kwetu Tanzania. Kile kitu ambacho helikopta naziona hizo hapo chini nje. Yaani kila kitu nakiona, yale mabomu nimeyasikia live kabisa. Na usiku tukapata ujasiri wa kutoka. Tulivyotoka usiku, barabara nzima imeenea matofali. Barabara yote matofali matupu. Yaani wamechoma choma jamani, watoto wangu wazuri, amani kitu kizuri kitamu sana. Haya, niambie vile walivyofanya nchi yao, kwanza wanaiharibu. Nairobi mji mzuri, lakini umekuwa mchafu mchafu, yani kumekuwa kuchafu hakueleweki. Lakini pia hapo hapo unakuta yani mtu unaacha kazi kweli, unaenda kufanya mambo kama yale, wenzenu wanakufa. Kuna faida gani ya kufanya hivyo vitu? Hakuna. Ndio maana narudi tena kwenu watoto wangu wazuri, tunaenda kwenye uchaguzi, lakini amani ya nchi yetu na sisi wenyewe kitu kizuri sana.
Okay. Sawa, Mungu atatuongoza.
Inshallah.
Johari nilifanya naye mahojiano by the way, akasema mtu akifariki hakuna anayefahamu nani anaenda kumzika. Hii ni baada ya Wastara kusema hataki wasanii wenzake kwa sababu wamekuwa kama hawashirikiani katika hali yake. Of course Johari alikosea kumwambia kwamba usiseme hivyo kwa sababu watu wakifa hujui nani atakaye kuzika.
Kusema kuwa akifa wenzie wasiende kumzika sio kitu kizuri, kwa sababu yeye binadamu. Mwenyezi Mungu Bwana anaweza akamuweka yule mpaka miaka 80 na kitu. Mungu afundishwe. Anaweza akamuweka miaka yote na akatamani wale wenzie ambao wamekuwa nao warudi tena. Kwa hiyo daima tusipende kutamka vitu vibaya kwenye vinywa vyetu, hasa kwa sisi tukiumwa. Unajua kuumwa ni ibada. Hajui sasa hivi, atakuja kujua baadaye. Kuumwa ni ibada, japokuwa wengi hatupendi kuumwa. Lakini kama hujaumwa Mwenyezi Mungu hajakukumbuka.
Wapo kina Yunus,
Wewe angalia wale ambao wapo vitandani, muonee choyo mgonjwa ambaye yuko kitandani kalala miaka miaka dahari. Mwenyezi Mungu kuna vitu anampunguzia yule, anamfanyia hesabu yake inakuwa nyepesi.
Kwa unaweza ukaumwa ukasimama na ibada ukajikuta unaondoka msafi kabisa.
Unajua kama mja yule wa kutamka mambo ya dini, yaani kwenye dini iko kwenye moyo wako, iko kwenye imani, hata ukiumwa bado unamtaja Mwenyezi Mungu. Nakwambia kweli. Lakini kama we msahaulifu umepotea, huwezi kumtaja, ndio pale unapata adhabu, unaumwa kwa adhabu. Lakini kuumwa kwa vizuri ni vile kwanza unakuwa kila mara mtu akikuuliza vipi hali yako, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza jambo la kuumwa sio jambo ambalo la kutangaza. Inapobidi tu ndo unasema jamani, naumwa. Wache watu waone mwenyewe unaumwa.
Kwa hiyo lakini pia yeye imefika muda amesema kama anaumwa, kwa hiyo hatuna budi kumchangia. Tumchangie tu kwa sababu tulikuwa tunamuona alivyokuwa na mumewe, amepata tabu, mume kafa, ye mwenyewe imemtokea hayo, mpaka nimeona mtoto wake ametoa klipu, maskini mtoto, inatia huruma kusema kweli. Tujitahidini tumchangie, Tumsaidie sana kwa hali na mali.
Msaidia Stara. Wewe utaanza kuchanga ama ushachanga tayari?
Mimi inshallah nataka niende hasa kwake. Kawaida mimi huwa nafanya vitu vyangu kwa siri siri. Kwa hiyo hata nikienda sitaki hata mtangazaji, nakwenda tu nikamuone, kwa sababu na namba yake tayari nilishamuomba mwenyewe muda tu.
Wito kwa wasanii kuona mpaka wenzao ile inafika mahala ile anasema ni kuto kuzikwa, unawaambia nini wasanii?
Wito wangu wawe na umoja, na sio umoja ule wa huyu alikuwa nacho amenisaidia, nitamsaidia, huyu hana hajanisaidia. Yaani tusichague sehemu, usichague sehemu ya kusaidia. Na ndio vizuri sasa, ukiwa mchaguaji wa sehemu ya kusaidia unakuwa sio msaidizi.
Okay. Okay. Sawa, nataka tuingie hii unahisi ama unaona ndoa ya Hamisa MOBETTO kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu unajua mahusiano ya mbali huwa ni changamoto nyingi sana, especially AZIZ KI ni mchezaji na kama kule kaenda katika nchi ya Waarabu bwana, wewe unajua visu vya Kiarabu.
AZIZ KI kashasema na roho yake. Kwa Hamisa asikia aone, lakini kwa ndoa anayeweka ndoa ni Mwenyezi Mungu. Naweza mimi Mama Love Kungwi na uheke wangu nikasema maneno mengi, lakini yakaja kuwa tofauti. Mwenyezi Mungu kwanza awaekee ndoa yao. Niseme neno jema, nitamke neno jema, kwa sababu nitakapotakia kheri ndoa ya watoto na mimi ya watoto za watoto wangu zitatakiwa kheri. Kwa hiyo kwanza niseme Mwenyezi Mungu amweke kwenye ndoa yake miaka mingi, aje kupata watoto wake na waume, afurahi, aje kuwa mtu mzima, aone matunda ya ndoa yake.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu amweke kwenye ndoa yake.
Amhifadhi inshallah.
Na hao wanaosema Mwenyezi Mungu awanakamishe, kwa sababu hakuna bwana kitu kizuri kumwombea mwenzio jambo zuri, hasa la ndoa. Nisemee ndoa, sio uhawara, watoto wangu wazuri eh. Mi hawara si mshabiki, lakini ndoa mi shabiki wa ndoa sana, na ndio maana napenda watu waoane.
Okay, sawa, lakini unajua umuhimu wa kuwa karibu na mume na mke. Kuna hali fulani hivi ya baridi, hali ya kuchange mambo, unafundisha watu mambo yakiitika waitike, unauzia watu turubu ili mambo yakiita itike, namna huduma ile kuna utata pale.
Ngoja nikwambie mwanangu, kuna maisha sasa hivi ya kukubaliana. Mume wangu, nenda katafute ambacho tunakitaka kwa baadaye. Kuwa na subra jambo zuri, lakini kidini yetu Kiislamu mwanamume hakai mbali chini ya miezi 3, arudi kwa mke wake, aje kupalilia shamba lake, aje kulima shamba lake, la sivyo atalimiwa na wenziwe. Kwa sababu mke mdogo, ye mwenyewe mdogo. Kwa hiyo kila akikaa mwezi mmoja wa pili, Hamisa kaenda mwezi Ndio.
Changamshe damu.
Kwa sababu ile pia inamfanya mwanamke akafanya maendeleo, akajisikia raha, inaondoa stress. Kwa hiyo ile kummisimisi mumewe, akimuona vitu vyote vinakaa sawa.
Mashallah. Lakini AZIZ KI anaonekana yuko vizuri ama anahitaji msaada wa turbo?
Yule hahitaji turbo mengi, hahitaji. Wapo wakati hao siwataji majina, wapo pale wanaotaka turbo mengi. Naona hata mpira hawachezi vizuri, lakini yeye yuko vizuri.
Unahisi HAMISA MOBETTO kinachombakisha kwa AZIZ KI pesa ama ujuzi wa Mnyamwezi?
Kusema kweli ujuzi muhimu.
Ukimwona AZIZ KI anaonekana mbaya kwenye
Naona au yani nyinyi ndio mnavyomuona mbaya, mimi namuona handsome boy.
Yani wanasemea ubaya kwenye mambo yetu anaonekana mtu hatari eh.
Yule mnyama kabisa yule. Mnyama kabisa yule. Yule kwenye shughuli yule.
Ndio.
Wewe mtu ukishaona uso wa design ile wa kama yai, ogopa mwanangu. Ogopa mwanangu, yule mnyama kabisa yule.
Kwa Hamisa pale shughuli anayo.
Shughuli anayo. Si umemwona alivyotulia? Katulia yule kabisa, kwa sababu AZIZ KI ndio mwanamume ambaye alikuwa anamtamani apate. Yuko vizuri AZIZ KI.
Tumpe mitano tena.
Yule 15 tena. 15 tena.
Unafahamu Ahmed PhD by the way?
Mwanangu kabisa yule.
Zile sifa anazozimwaga mwanao, mara mlemavu, mara nini, mara anamshukuru Bi Farshuda, mara angekuwa kilema, mara angemkimbia.
Unavyomuona yule. Maneno mengi, yuko vizuri unavyomuona. Sema ukweli.
Watoto wa kiume wakiwa na maneno mengi sana waogope. Nenda kashuhudie mwenyewe tu upate ushuhuda kwanza basi. Lakini wewe usifuate maneno, ufuate ushuhuda.
Kwa hiyo vipi?
Ushuhuda upo?
Unavyomuona Hemedi PhD vipi?
Ah, shuhuda yuko wapi?
Alafu mashuhuda labda wanachoongea nacho wanaamua akae kimya.
Ah, labda kama mashuhuda kama hivyo mguu wa mtoto labda inawezekana, hatujui, lakini kwa sifa anazozisifia tupate na ushuhuda, yaani tupate kabisa shahidi wa mashuhudi huyu atuelezee, jamani, yeye hapa hivi hivi. Mi nataka comment tu ya mwanamke mmoja tu aseme Mama Love, mama yangu hapa nimesarenda, basi Eh.
Mguu wa mtoto kweli. Maana alimchukua mpaka Bi Farushuda. Nasema mtoto wa kilema anasema. Alizaliwa yuko vizuri kwa Bi Farushuda akaamua kumkanda ili ipungue, sio kuongezeka.
Wacha. Kuna watoto ambao wanakandwa, mimi si nimesema na ndio shughuli ndio iko hapa. Shughuli yenyewe iko hapa. Kama unataka kwenda kwa Bi Farushuda wala usipate tabu. Huyu hapa. Huyu ndio pekee kabisa. Yale mafuta alokandiwa PhD ndio haya hapa. Usipate tabu, mtoto mzuri.
Tanga.
Okay. So inawezekana Hemedi zikawa mbwembwe tu zile, kwa sababu feedback hatujapata bado.
Mbwembwe na pengine kuna vitu anakula, anatumia tumia mizigo kina turbomeni chini kwa chini, pengine zinakwenda. Huwezi kujua. Huwezi kujua kwa sababu mwanamume bwana ambaye yuko kwenye mitandao alafu amepita pita huko na watu wengi, pengine kapita sana, mzigo unakuwa kidogo unalega lega kidogo.
Bi Farushuda atahusika.
Atahusika huyu hapa. Big Machine atahusika, yani huyu kwa sababu huyu anafanya.